Nikamcheki Ngosha kanambia Simba mbona freshi upesi.
Hii tunaweza kuita the impact of Fresh Remix, na kwa siku hizi mbili tumekuwa tukishuhudia majibizano na mitazamo tofauti kuhusiana na bifu ya Ali Kiba na Diamond. Ommy Dimpoz pia akiwa anaonekana amekichafua zaidi. Kila mtu yupo na opinion zake, ila leo tunasikia kutoka kwa mastermind of Fresh mwenyewe Fid Q kuhusiana na kinachoendelea toka kuachiwa kwa Fresh Remix. Design kama Fresh Remix imeleta balaa hivi.
Wasiojua chapchapu niwakumbushe tu kwamba nilipigwa simu na Babu Tale ambaye ni manager wa Diamond, akiniambia kwamba Diamond kasikiza Fresh, kaipenda na angependa kufanya remix, ana kitu fulani special. Nikamwambia uko naye hapa? Akaniambia ndio, naomba niongee naye. Akanipa nikaongea naye, au sio bana? Diamond akaniambia bana brother, hii beat ya Fresh inanipa vibe ya kuchana, inanikumbusha mimi yule mchanaji. Kwa hiyo nataka nikusurprise kwa kuchana humu ndani. And I was like wow, Diamond nataka achane. Huyu ni msanii ambaye anafahamika Afrika nzima, number one artist in the country kwa kuimba, anataka achane. It's a blessing kuwa na kitu hichi. Well, akapiga ile verse, naongea kuna tazama kamera, alivyosema ule mstari, sijui msimfananisha na Cinderella. Mimi niichukulia Cinderella anamaanisha kwamba usimfananishe na mtoto wa kike. Manju, mimi ni mtu wa hip hop, sijui chochote kuhusu Bongo Flava. Si nyimbo imetoka, nakumbuka siku moja askofu ananiambia, oya, mbona kama pale umemwacha mwana kama pale kama kamchana Kiba hivi. Nikamwambia unamaanisha nini? Sijasikia neno Kiba mimi pale. Akanambia kwamba si ile Cinderella. Nikamwambia Cinderella kivipi? Akanambia ile Cinderella ni wimbo wake. And I was like wow, ndio ana wimbo huo na vitu kama hizo. Ndio pale nilipokumbuka. Okay, nyimbo imeshatoka na ndio imekuwa hivyo. Nikaangalia kama huenda labda upande ule kule mwingine watasikia hii kitu na you know it's entertainment industry, so wataipokea kama ambavyo biashara yenyewe ilivyo ya entertainment, kwamba huenda labda na wao wanaweza kaambia bana Fid, tunataka na sisi hiyo beat, kwa sababu I'm cool with those people, I'm cool with both of them. Mimi so team Diamond, so team Kiba. As a matter of fact, mimi nawapenda wote. So nilifikia hata wao pia wangeweza ku reach out like, yo Fid, we need that beat. Nikawagea beat waweze kufanya, inakuwa watu wana have fun, you know, game inachangamka na vitu kama hivyo. Hilo ilikuwa ni wazo langu mimi, lakini hiyo hope na kila kitu, niwe mwazi tu kama unavyoniona nilivyo, ilifutwa baada ya kukutana na post ya Ommy Dimpoz kwamba yani ameweza kuchannel the whole ile entertainment yote kuipeleka katika kitu fulani personal kabisa. Umenielewa vizuri? Imeniondolea lile vibe kabisa, mpaka mwenyewe saizi ukiniambia Fresh nakwambia da, sio fresh. Story yangu ndio hiyo. Neno la mwisho kwa watu wawili. Nataka tu neno la mwisho kwa hawa watu wawili hapa, namwongelea Diamond na Alikiba. Nasema kwamba inabidi wajue kwamba Watanzania wana support wanachofanya. Kwa hiyo wachague moja, kwamba waendelee kufanya competition au waelewane, wawe kawaida, wawe washikaji. Lakini hata katika competition iwe based kwenye entertainment, sio vitu personal, iwe entertainment, kwa sababu entertainment ndio kitu ambacho kinawaunganisha hawa watu wawili, wao na mashabiki wao. Kwa hiyo kama ni competition, basi iwe kwenye entertainment tu, kwamba ukatoa hiki, ukatoa hiki, ukatoa hiki, ili mashabiki wale waweze kupata tu burudani and na nafikiri na itakuwa ni nzuri zaidi kibiashara kwamba hii competition ikihamia katika masuala ya entertainment tu, isiwe masuala personal. Umeelewa vizuri? Iishie tu huko huko verbal, watu wanani wanafanya vitu vyao, huyu kaja na hichi kitu kikali, mwingine kaja na hichi kitu, itasaidia kukuza muziki, itatanua nafasi nyingi, nafasi zao za kibiashara na vitu kama hizo, lakini isiwe tofauti na hapo. Lakini yote na yote, bado mimi nina ndoto ya kuwakutanisha hawa watu wawili na kuweza kuangalia namna gani ya mambo yanaweza yakaisha, kwa sababu mimi naamini niko poa na hawa watu wawili wote, labda wao nikatae kuanzia sasa.